Hewani sasa hivi unaitazama, hii ni Talk to Diaspora. Of course, experience of life abroad, kikubwa ndio tunachokizungumza hapa, na ninaozungumza nao wanakuwa ni vijana mbalimbali kutoka Afrika, wanakuja kushare zile personal experience. Lengo ni kutaka tu kuzisikia story, lakini kama na wewe ni mmojawapo ya watu ambao una mipango ya kutaka kusafiri, walau basi kupitia Talk to Diaspora uweze kufahamu mawili matatu yatakayokusaidia kabla haujasafiri. Sawa. Na wiki hii basi nimepata nafasi ya kupata mgeni mwingine, kijana mwingine anatoka nchini Tanzania pale Afrika Mashariki, na anafahamika kusema kweli, kama wewe ni mtu mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii ama uko kwenye mitandao ya kijamii, yaani sura yake sio ngeni, kwa sababu amekuwa huko kwa muda mrefu akifanya shughuli zake za sanaa na uchekeshaji, lakini pia anafanya vitu vingine vingi. Of course platform ya uchekeshaji ndio imemleta kwenye mitandao ya kijamii na wengi tukamfahamu ikiwemo mimi, lakini mbali na hivyo ana vitu vingi sana anavifanya, naye si mwingine ni Kitenge Comedian. Thank you so much kaka Hamisi, naita kaka jamani, yani mimi nakuita watu kaka, shamba Ulaya eti hakuna kuitana kaka. Basi wewe tutavumiliana, mimi na wewe tunaelewana, tunatoka nchi moja.
Kabisa, nyumbani nyumbani hiyo.
Mhm. Thank you so much Hamisi kwa kutenga muda wako kwanza kukubali kuwa kwenye Talk to Diaspora leo, na najua sitakuibia masaa mengi, lakini kwa walau muda mchache utakaonipa utupe basi uzoefu wako wa kuishi ughaibuni.
Ndio. Ndio. Okay.
Nimekutambulisha kwa keria kidogo, hebu tuanzie hapo.
Yeah.
Tuanzie hapo Kitenge comedian, Hamisi Kitenge, kwa wanaomfahamu wanamfahamu hivyo, lakini je, kwa wasiomfahamu, mbali na kuwa Kitenge comedian, huyu Hamisi Kitenge ni nani?
Yeah. Yeah. Kwanza asante sana, nashukuru sana dada Seui kwa kunikaribisha kwenye platform yako, na sababu hili ni moja ya jukwaa ambalo nilikuwa nimewish sana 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 siku moja kushiriki hapa, kwa sababu nimekuwa nikiangalia interview zilizopita kwa washiriki waliopita, na hata mimi hata kabla sijaja huku Ulaya, kuna baadhi ya vitu nimejifunza kupitia hapa hapa kwenye jukwaa lako.
Mm. Oh, thank you. Mhm.
Hivyo asante sana sana sana, nashukuru na nimefurahi sana kuwepo hapa.
Asante sana. Thank thank you so much jamani, nami nashukuru sana.
Yes. Asante sana. Naitwa Hamisi Ali Kitenge. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni Hamisi Kitenge. Hamisi Kitenge ni jina langu halisi kabisa, na hata hilo Kitenge pia ni jina letu la ukoo. Babangu anaitwa Ali Hamisi Kitenge, mimi naitwa Hamisi Ali Kitenge.
Mm.
Kwa hiyo ni jina letu kabisa.
Mm.
Ya, ni Mtanzania, nimezaliwa Mwanza, wilaya ya Kwimba, huko ndo nilipozaliwa, lakini nikakulia mjini Morogoro. Baada ya kukua Morogoro pale, babangu alikuwa ni mfanyakazi wa bodi ya pamba, ni mfanyakazi wa serikali, na kama unavyojua watumishi wa serikali wa mara nyingi wanapata transfer kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa hiyo babangu alihamishiwa Kahama, Shinyanga.
Mm.
Alipohamishiwa Shinyanga, mimi aliniacha Morogoro kwa sababu baba alikuwa amejenga pale na nilichaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza pale Morogoro Sekondari. Hivyo baba akanihamisha kipindi nilivyofika form 2 nikahamia Shinyanga, nikamaliza form 4 yangu pale. Nilivyotoka pale nikaenda form 5 na form 6 Uganda,
Mm.
Mukono Municipal ya manispaa ya Mukono pale karibu tu na Kampala kama nusu saa ama dakika 25 hivi.
Ah.
Baada ya kumaliza nikarudi Tanzania, nikakaa kidogo na baba, alikuwa anakaa pale Kwimba. Nikaona hapana, kutokana na mambo niliyokuwa ninayafanya, nikasema ninahitaji kidogo kupata uhuru niweze kufanya vitu vyangu, kwa sababu mimi ninapenda kazi za creativity, za ubunifu.
Mm.
Hivyo basi, baba alikuwa ananipangia pangia sana vitu, usishike kompyuta yangu, usifanye hivi hivyo. Nikitoka kwenda kujifunza vitu vya creativity kwa marafiki zangu vya ubunifu, labda software za kuedit, kutengeneza mziki, kufanya sound engineering, baba haelewi.
Ehe.
Baba anasema umemaliza shule, nataka ukafanye kazi serikalini, yani vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia baba, naondoka naenda Morogoro. Kwa hiyo nikaondoka kule Mwanza nikaenda Morogoro, pale ndo career yangu mpaka watu wakanifahamu, ndo ilianzia pale.
Mhm. Ah.
Ya, hiyo ni introduction fupi tu kuhusiana na mimi. Yes.
Hongera. Na umesomea nini? Mbona baba alikuwa hataki ufanye sanaa?
Mimi nimesoma sheria, nina degree ya kwanza ya sheria. Mimi nimesoma inaitwa laws and Sharia, yani common law and Islamic law. Hivyo nina qualify kuwa magistrate, hakimu, japo kuwa kwa Tanzania lazima uende School of Law.
Mhm.
Mimi sikwenda mwaka mmoja wa School of Law.
Ninaweza nikafanya kazi kama legal officer, lakini pia bado nina Islamic law. Kwa hiyo nina degree mbili za sheria kwa wakati mmoja, na degree ya kwanza ya common law, lakini pia na degree ya Islamic law at the same time. Yeah.
Wow, hongera. Ehe. Sasa ikawaje hujataka kutupia jicho taaluma yako wewe ukaelekeza nguvu kwenye sanaa hasa za vichekesho, tukizingatia unajua kwa jamii zetu, wazazi wetu, ukiwaambia nachekesha, mimi nimepita kwenye hiyo kidogo naelewa, ni kwamba unataka kuigiza, unataka kuonekana kwa utafanya nini?
Ndio,
Yaani inaonekana sio kitu kama ilivyo sasa.
ndio. Kipindi mimi nilipomaliza form 4 baba aliniuliza unataka nini? Nikamwambia mimi nataka niende form 5 na form 6. Akaniambia wapi? Kwa sababu kakaangu mtoto wa babangu mkubwa alikuwa tayari ashatangulia Uganda kwenda kusoma. Kwa hiyo mimi nikasema naye anaitwa Hamisi hivyo hivyo jina la babu yetu. Nikamwambia nataka niende kule Hamisi anaposoma wapi Kampala.
Mm.
Baba akaniambia basi okay, uliza ada ni shingapi, nauli na kila kitu, na kwa sababu ni nje ya nchi basi unahitajika kuwa na passport. Angalia hizo procedure za kuweza kupata passport ili kusudi uende. Sasa kipindi nasoma form 5 na form 6 na hizo discussion zote zinaendelea na baba yangu, baba yangu alikuwa anasoma sheria. Sasa alikuwa akirudi nyumbani anatusimulia zile kesi, anatusimulia jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nikawa interested sana kusoma sheria ili niweze nikautumie ule ujanja, tunasema maujanja yanayopatikana kwenye sheria, lakini sio kuwa mwanasheria.
Okay.
Nilifata reasoning tu kwenye sheria, kwa sababu niliambiwa wanasheria ni watu smart sana. Mwanasheria unaweza ukazungumza naye hivi akawa ameelewa wewe unamaanisha nini, lakini mimi mapenzi yangu yalikuwa kwenye kitu kingine kabisa, lakini nikasema ili niende kwenye hiki kitu lazima niwe ni yule deep thinker, niweze kufikiria kwa uwezo mkubwa, hivyo ngoja niende nikasome sheria.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ndipo safari ilipoanzia. Nilienda kusoma sheria. Nilivyomaliza kusoma sheria, niliporudi nyumbani nikamwambia baba, nimemaliza kusoma sheria, lakini unfortunately sitaki kuwa kama wewe unachohisi, kwa sababu kabla nilivyokuwa nikikaribia kugraduate, kwa sababu nilianza kusoma diploma sheria, nikamaliza nikapitiliza nikasoma degree. Kila nikipiga story na baba anasema wewe utakuwa hakimu, utakuwa wakili, utakuwa hakimu, lakini mimi moyoni naona mbona mimi sio huyo unayenizungumzia.
Mm.
Sasa baada ya kumaliza nikamwambia baba, nimekamilisha kila kitu na nimesoma kama ulivyoniambia nisome ili tusilaumiane. Kwa hiyo nakukabidhi vyeti vyako mzee wangu, chukua hivi hapa, mimi naenda kufanya shughuli zangu.
What? Ehe. Kama namuona mzazi hapo.
Baba alipigwa na butwaa hivi. Hapo ndipo nilipotoka Morogoro nikaenda Dar es Salaam kuanza maisha mapya.
Mhm.
Lakini wakati naendelea na masomo nilikuwa tayari nimeshaanza kufanya content creation, kutengeneza maudhui hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Na katika utengenezaji ule wa maudhui nilisema ili niweze kutengeneza maudhui na yaje yapendwe na watu, basi napenda sana nifanye comedy kwa sababu situmii nguvu kwenye kukifikisha hicho kitu.
Mm.
Siwezi kusema natengeneza maudhui ya hesabu, mimi sio mwanahisabati.
Mm.
Siwezi kusema natengeneza maudhui labda nizungumzie historia ya Tanzania. Sipo deep sana hivyo, naijua tu ule uelewa wa kawaida. Sasa ucheshi ulikujaje? Mimi nilikuwa katika kufanya ucheshi hasa nilianza kuwa mfuatili. Kwanza sikuwa na mapenzi na comedy sana, nilikuwa nikiangalia tu zile wale wakina Mzee Majuto, ndio comedy ambayo tuliokuwa nayo sisi.
Yes.
Babangu na mamangu walikuwa wanapenda wakina Masakuu, Mama Kayai, enzi hizo wale wa Kenya, wakina Mzee Ojwang. Sasa walikuwa wanacheka wanafurahi sana, akina Mzee Small, Muhogo Mchungu, era ikaanza kubadilika kidogo, tukafika kwa kina Mzee Muhogo Mchungu, wakina Bambo.
Ehe. Mhm.
Mimi nilikuwa napenda sana kufuatilia hivyo, lakini
Mm.
wakati nasoma pale Uganda tulikuwa mida ya saa 3 usiku tulikuwa tunatoka darasani, wakati niko form 5 na form 6 tulikuwa tunatoka usiku, tunamaliza preps, tunarudi kwenye mabweni kulala. Sasa nikawa naona wale wanafunzi wenzangu ambao ni Waganda walikuwa ikifika mida ya saa 3 kama na robo usiku wanatoka wote wanakwenda main hall, lile holi letu la shule tulikuwa tukilitumia pale kwenye kufanya sherehe sherehe na vitu kama hivyo. Sasa siku hiyo nikasema ngoja nitoke bwenini niende kule main hall usiku huu, wale mbona wanacheka wanafurahi.
Mm.
Ndipo nikaenda. Hiyo siku nilivyofika nikakuta wamekaa wanaangalia TV, ni usiku, na mimi nikafika kwenye vile viti nikakaa, nikaona lakini wanamwangalia mtu amesimama ameshika maiki anaongea, alafu hawa wanacheka.
Mhm.
Mimi nikajiuliza yule mbona, kwanza nilihisi labda ni mahubiri, lakini nikasema ni mahubiri gani huyu mhubiri anazungumza afu waumini wanacheka? Nikasema hapana, lazima nijue yule anazungumza nini.
Mm.
Lakini Kiingereza, niseme ukweli, mimi nimekwenda advance, Kiingereza kilikuwa kinanisumbua. Yaani grammar ilikuwa inanisumbua, na Uganda unajua kule ni Kiingereza na Kiganda tu peke yake.
Mhm.
Kwa hiyo form 5 nzima mimi sikuelewa hawa watu walikuwa wanaangalia nini. Nilipofika form 6 nimesha master ile grammar vizuri kabisa. Nikasema hebu ngoja nirudi niende nikaangalie. Siku hiyo nikakuta wanaangalia mtu amesimama ameshika maiki anaongea, hawa wanacheka, lakini nikaanza kumfuatilia kumsikiliza yule mtu, nikaa namsikia mbona anaongea story ambayo inatuchekesha.
Mm.
Walikuwa wanamwangalia mchekeshaji mmoja wa Nigeria anaitwa Basketmouth na ile set alikuwa kwa sababu kwenye comedy kuna kitu kinaitwa set.
Mm.
Set ni ule mtiririko wa zile na ile compilation ya zile jokes zako.
Mhm.
Sasa alikuwa anaongea huku watu wanacheka. Ile set ndio ilikuwa ya ile joke ambayo ni maarufu sana, inasema two things involved. It's either you are a man or a woman. If you are a man you are safe.
Mm.
If you are a man two things involved. Sasa hiyo ndo nilikuwa nasikiliza. Nilisikiliza ile, nilielewa, nilicheka sana. Nikasema sasa mimi ninavyoongeaga na watu hao wanacheka wanafurahi, mbona mimi naweza nikawa kama yule? Kwa hiyo nikaanza kupractice kufanya stand up comedy wakati nipo Uganda.
Mm.
Nilivyorudi Tanzania, nilipofanya maamuzi ya kuondoka kwenda kukaa peke yangu mbali na mzee wangu, nikasema sasa ninaweza nika practice kile kitu nikakiunganisha na hivi nikatumia na ujanja wangu, alafu tayari nilikuwa nikishiriki vipindi vya redio kwa muda mrefu.
Okay.
Mimi nimeanza kushiriki vipindi vya redio kupenda media nikiwa bado mdogo sana, nilikuwa nashiriki vipindi vya watoto pale Morogoro kwenye kuna redio maarufu sana pale Morogoro, nilikuwa nashiriki kipindi cha watoto tokea enzi hizo.
Mm.
Sasa nikasema kwa nini nisitumie vyombo vya habari alafu na mimi nitoe ujanja wangu alafu niongee kama yule aliyokuwa anaongea siku ile.
Mhm.
Lakini ilikuwa ngumu kuaminika na kupewa jukwaa redioni ama kwenye TV. Kwa hiyo nikasema niende kwenye mitandao.
Mm.
Hapo sasa ndio safari yangu ya uchekeshaji ndio ikaanzia kwenye mitandao.
Wow.
Nilichekesha, nikaposti video zangu nyingi, tena mtaji wangu niseme tu mpaka nikafikia mafanikio, mtaji wangu ulikuwa ni shilingi 500 tu.
Bando.
Ni bando.
Ehe.
Nilivyoweka bando nikajiposti. Nilijiposti kipindi kile ndo kulikuwa kuna mambo ya kisiasa yanaendelea kati ya mkuu wa mkoa pale wa Dar es Salaam na yule dada mwingine ambayo yuko sehemu. Kwa hiyo mimi nikatengeneza kituko cha kuongelea pale. Sasa ndo ile video ikatembea sana, nikasema okay, kumbe hiki kitu kinawezekana. Ndio Timothy Conrad aliniona akaniambia njoo Dar es Salaam.
Mm.
Nikasafiri nikaenda Dar es Salaam, lakini aliyeniita Dar es Salaam alikuwa ni mkali wenu na mimi nilikuwa na chat na mkali wenu nikijua na chat na mkali wenu, kumbe sio mkali wenu, ile akaunti ilikuwa ni ya mkali wenu, lakini ilikuwa inaendeshwa na Timothy Conrad Kachumia Njimba, ndo alikuwa meneja wa Timamu TV, na safari yangu kufika Dar es Salaam ikaanzia pale na tukaendelea.
Mhm.
Hiyo ni kwa ufupi.
Okay.
Naam.
Hongera, nawaona na bado wenyewe wanaendelea wanafanya vizuri. Sasa mbona hukwenda nao Marekani ama mipango ilikuwa tofauti na baada ya kujiunga na Timamu? Maana wao naona karibia waliokuwa kipindi hicho baadhi wako Marekani, of course baadhi wako Tanzania, ukiwemo wewe hauko Tanzania, uko nchi nyingine, lakini nataka kujua kwa kipindi kile ambacho walisafiri wakiwa bado moto hivi kwenye mitandao, wewe mbona ukuondoka nao ama ulikuwa na mambo mengine?
Yes, ni swali zuri. Ndio, ndio, ndio. Ni swali zuri sana. Kwanza kabisa niseme ukweli, mimi sijawahi kuwa na ndoto ya kuishi ughaibuni, kuishi nje ya nchi.
Okay.
Hilo la kwanza. Nilipata tu bahati ya kwenda kusoma Uganda na nikarudi Tanzania na nikasema mimi ndoto zangu na kila kitu kutimiza ni hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo wale wakati wanaondoka wanakwenda Marekani, hata mimi nilikuwa nina fikra tofauti na hayo maamuzi kwamba kwa nini wameondoka, kwa nini wameenda kule?
Mm.
Hata mimi sikuelewa at that time na mimi mpaka hata niseme tu tutazungumza ni kwa nini pia hata niko hapa Ujerumani na nini, hiyo itakuja, lakini sijawahi kuwaza kabisa kama mimi nitakuja kuishi Ujerumani,
Mhm. Kwa hiyo wenzako walivyoenda Marekani, wewe haikuwa mipango yako ukabaki.
haijawahi Kabisa, haikuwa mipango yangu kabisa, na sijawahi kuwaza na sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba maybe kutakuwa kuna fursa nje ya nchi ambayo hata mimi naweza nikawa mnufaika na nikabadilisha maisha na nikafika mbali hata kwenye career yangu if kama nitaamua kwenda kuishi nje ya nchi. Sijawahi kufikiria hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Basi tutarudi tuambie imekuwaje, kwa sababu kinachofuata ndio tutakisikia zaidi. Jamani, ambaye unajiunga nasi, hii ni Talk to Diaspora, unaitazama Experience of Life Abroad. Ninawalika Waafrika mbalimbali wanakuja kushare hapa, na leo niko na Kitenge Comedian. Huyu ni kijana kutoka nchini Tanzania ambaye kwa sasa makazi yake ni nchini Ujerumani. Kipi kimemleta? Tayari tumemsikia hapo kidogo, ametudokeza kama yeye hakuwa na ndoto za kuishi nje ya bara la Afrika na hususan hata nje ya nchi yake inayotoka Tanzania. Sasa ikawaje all the way kutoka Tanzania mpaka nchini Ujerumani? Hicho kinachofuata, usiondoke. Kitenge, tumerudi. Umenishtua kidogo.
Yeah.
Watu vijana na kwenda kuishi nje ya nchi ni ndoto za vijana. Of course wapo ambao hawatamani hata kidogo. Kuna mwingine anataka mkoani mkoani alipo pale pale, kama ni mkoa wa Dar es Salaam, kama ni Arusha, Mwanza, Iringa ama kokote, anatulia. Na kuna mwingine analala, anaamka, anazitafuta fursa za kutoka kwenye nchi aliyopo aende nchi nyingine, inaweza kuwa ndani ya Afrika, aende South Africa, aende wapi, ama atoke nje ya bara la Afrika. Sasa wewe ulikuwa kwenye mazingira ambayo sehemu uliokuwa unafanyia kazi mlikuwa mnaweza kwenda Marekani, wameenda wenzako, na tunakuona hapa nchini Ujerumani. Kipi kimekuleta Ujerumani?
Okay, kubwa kabisa pale wenzangu walipoondoka ni ile kundi tuseme, kwa sababu Timamu ilikuwa tayari imeshakuwa ni kampuni. Kwa hiyo yule mkurugenzi mwenyewe director alichukua wale wasanii wake na wao wenyewe ni kwa kutaka kwao, kwa sababu meneja wetu yule Timothy, yeye babake anaishi Marekani muda mrefu, miaka yote anaishi Marekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na hata tulivyokuwa pale, bwana Mjeshi alikuwa anasema bana, mimi ndoto yangu ni siku moja kwenda Marekani, hiyo ndo ndoto yangu. Beneficial hajawahi kuongea chochote. Yeye alikuwa tu ni mtu wa shule, anaenda shule, anarudi na vitu, kila mtu alikuwa yuko bize na mambo yake. Sasa baada ya wale kuondoka, ilibidi sasa sisi wengi, kwa sababu mimi kabla hata hawajaondoka mimi nilijitoaga Timamu,
Mm.
nilitoka na nikaanza kufanya kazi zangu mimi mwenyewe, lakini hicho ndio kilikuwa kipindi cha mwisho mwisho kabisa. Kwa hiyo wale walivyoondoka, mimi nikaendelea kufanya maudhui yangu katika mitandao ya kijamii. Lilipoingia janga la corona, mimi nikaanza kutengeneza maudhui ya kuelimisha watu kuhusiana na kujikinga na madhara yanayotokana na ugonjwa huo wa mlipuko. Sasa wakati ninafanya yale maudhui kwenye kuelimisha, naweza tu nikataja hapa, kulikuwa kuna mheshimiwa mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ailaze roho yake mahala pema peponi.
Mm. Yes.
Aliniona, alikuwa yeye ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, aliona yale maudhui niliyokuwa ninayafanya, na yule alikuwa ni daktari, lakini pia alikuwa muda huo alikuwa ni naibu waziri wa afya.
Mm.
Alivyoona mimi nilikuwa nafanya ule uchekeshaji, nachekesha, lakini natengeneza jumbe za comedy, naongelea kitu serious, lakini ninachekesha watu, lakini kwa kitu serious, ambapo watu wengi walinibeza sana kwamba unaleta mzaha kwenye mambo ya afya. Mi nikasema lakini hamna mtu aliyewahi kufanya hiki, mimi ndio mtu wa kwanza na ninakifanya bila kumuoffend mtu wala kumkasirisha mtu yoyote. Hebu ngoja niendelee kuposti.
Mm.
Watu walikuwa wananibeza, lakini mheshimiwa yule alivyoona yale maudhui akanitumia ujumbe kupitia Instagram yangu akasema, hongera sana, umefanya kitu kizuri na ninakupongeza. Pale mimi ndo nilipata moyo.
Wow.
Mimi alivyonitumia ujumbe wa kunipongeza nikamwambia, tafadhali mheshimiwa, naomba tuonane ili nipate nasaha zaidi.
Mhm.
Akanipa chance ya kuonana naye, nakumbuka ilikuwa ni Masaki. Nikaenda nikaonana naye.
Mhm.
Katika kuonana naye nikamwambia, bwana, mimi ndo kile kitu ninachokifanya. Akasema basi kuanzia leo wizara itakupa mafunzo, tutafanya kazi na wewe, tutazunguka na wewe mikoani, tutashirikiana na wewe kwenye kampeni zote, mikutano na vikao vyote vya kuandaa kampeni za afya hapa Tanzania. Mimi nikasema sawa, nashukuru. Kwa kuanzia hapo nilianza kushiriki kwenye afua mbalimbali kwa kuwa afua hizi na maanisha hizi workshop mbalimbali za uelimishaji.
Mm.
Katika kipindi hicho tulikuwa tuna janga la corona, kwa hiyo nilianzia kutengeneza matangazo pale pale kwenye kipindi hicho cha corona. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, nilianza kufanya matangazo yalianza kwenda mainstream television, mainstream media, kwenye TV, Pamoja na redio. Nakaa nyumbani naona tangazo langu liko pale kwenye TV, kwenye television ya taifa limeruka. Kwa hiyo nikaanza kuona sasa ndoto zangu zimeanza kufunguka. Kwa hiyo nilishiriki kampeni nyingi sana.
Hongera.
Nashukuru sana. Nilishiriki kampeni nyingi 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 sana. Ikafika kipindi sasa mimi nimesoma sheria na hii taaluma inataka mtu aliyosoma vyombo vya habari, aliyosoma media, kwa sababu ilifika kipindi mimi nina ule ujuzi wa kutengeneza vipindi, kufanya editing, kuingiza sauti, kufanya voice overs, kudiskasi zile content zinazotakiwa ziandikwe kwenye posta, posta inataka nini ili kusudi mtu wa kawaida aweze kuelewa, yani ile niseme communication kwa kifupi, nilikuwa tayari nimesha imaster, niko pale ndani mpaka
Mhm. Mm. Wow.
nilikutana na mkurugenzi wa TV naweza kituo fulani cha TV hapo Dar es Salaam, akaniambia unafanya kazi nzuri na nimeona content zako kule YouTube, zilete basi kwenye TV hapa, na uwezi amini, na hapo ndipo sasa, yani mimi from nowhere tu nikawa mtangazaji wa TV, TV kubwa kama ile iko pale mainstream.
Mhm. Wow.
Sasa kwa nini nimekuja Ujerumani? Mimi na familia yangu iko huku. Kwa hiyo baada ya kufanya majadiliano nikaona kwamba kwa uwezo niliokuwa nimefikia, at least sasa nitoke nje kidogo nipate exposure na nitafute shule sasa rasmi, kwa sababu na digrii ya sheria, hata nitafute shule ambayo naweza nikasomea sasa media vizuri kimataifa, nipate ujuzi, nipate qualification, kwa sababu unajua pale nyumbani bwana, vyeti sasa hivi ndio vinaongea.
Mm.
Huwezi sasa hivi huwezi kwenda hewani kama hauja qualify. Kwa hiyo hapo ndo nikasema sasa nitoke, ndo nimekuja huku, na kufika huku sasa ndo nimekuta sasa experience na dunia ni nyingine kabisa, ambayo sasa ndo huo sasa ni ukurasa mwingine wa majadiliano yetu ambao pia naweza nikazungumza. Naam.
Okay, hongera sana jamani, nimemwacha afunguke aongee kwa sababu tunajifunza pamoja. Of course unaweza kuwa unayafahamu yanayomhusu, lakini pia inaweza kuwa haufahamu. Alafu pia nimetaka azungumze dili, msichukulie poa poa hizi taaluma. Watu wanaweza kufanya vitu zaidi ya vile ambavyo mnaviona ama mnavifikiria, ama unaweza kuwa kuna kazi umeiona ukadhani labda kuna mtu fulani mzito amekaa pale, lakini huyu unayepishana naye ndio ameifanya vile kwa ukubwa ule. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni fursa ya wewe kama una jambo unafikiria nani anataka kufanyia kwa ukubwa wake, basi nikuhakikishie tu unapowatafuta vijana kama hawa wanakuwa pia wakati mwingine ni watu sahihi sana, kwa sababu ukiangalia CV yake nani, mimi mwenyewe nilikuwa sijafikiria kama kuwa yeye ndo ameweza kufanya matangazo makubwa kama yale. Of course kipindi cha COVID kama umekuwa mkifuatilia, kumekuwa na awareness nyingi, lakini zipi zinapeleka ujumbe rahisi, zipi zinafanya watu elimu, kwa sababu ya taarifa zilikuwa mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wizara amefanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongera sana kwako, hata nilikuwa sifahamu, lakini nimelifahamu hilo leo. Kwa hiyo hongera sana. Umenidokeza kidogo hapo, umeingia Ujerumani kwa sababu ya familia.
Ndio, ndio,
Ni wazazi wako wamehamia huku, ama ukisema familia unamaanisha
ndio. Ndugu wapo, nina dada zangu, yaani kwa kifupi ni familia na relatives wako huku wengi.
mm.
Yeah.
Mbona umecheka? Eh? Mbona unacheka jamani? Eh, tufahamu kuna mwingine anaweza kahisi labda umeoa, labda wazazi walihamia, kumbe una ndugu wa damu ambao wako huku na wamekuja.
Eh, yeah.
Na pia umeeleza vizuri ulikuja kusoma.
Kabisa. Mm.
Nataka kufahamu unasoma kwenye vyuo vya kimataifa, unasomea sasa mambo ya media ama unasomea nini hapo Ujerumani?
Yeah. Ndio. Kwa sasa hivi nipo kwenye kwanza nasoma lugha, lakini lengo ni kufanya, tayari nimesha apply chuo kwa ajili ya kuweza kufanya International Media Studies, na lengo langu kubwa ni kusomea vyombo vya habari kimataifa zaidi ili tuweze kusaidia hata huko tulipotoka, kwa sababu unafahamu umekuwa katika industry, tasnia ya habari kwa muda mrefu, na tasnia ya habari kila siku inaendelea inakuwa, kila siku science na teknolojia zinaendelea kuimarika zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama sasa hivi tuna ma AI na vitu kama hivyo, kwa hivyo inahitajika kuwa na watu ambao wameingia kwa miguu miwili kwenye hiyo tasnia. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye vyombo vya habari, nilifika kipindi naingia mimi mwenyewe mtaani, nawaita wachekeshaji wenzangu, naandika script, nakaa tunajiongoza sisi wenyewe, sio mimi ndio nawaongoza wenzangu, Namuita kameramani anatushoot, tunaweka, natengeneza set mwenyewe, anatushoot, namaliza nabeba material na kwenda na edit mimi.
Mm.
Baada ya kuedit mimi nabeba kipindi kilichokamilika, ninakipeleka TX, wanakichukua, wanakiangalia na kinakwenda hewani. Kwa hiyo nafanya kila kitu peke yangu. Kwa hiyo nikaona sasa ni bora kuingia kwa miguu miwili kwenda kusoma, lakini mwingine anaweza akajiuliza, kusoma vyombo vya habari naweza nikasomea hata Tanzania, lakini kwa upande wangu mimi kulingana na mipango yangu, dream yangu ni kwenda mbali zaidi na pia kuwa na kitu kama nilivyosema hata mwanzoni nilisema niende nikasome sheria ili niweze kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria, na nafikiri hicho sheria pia ni moja ya kitu ambacho kimenisaidia sana hata katika uchekeshaji, sababu nilikuwa na uwezo wa kuandika maudhui ya kipekee ambayo wengine wanafikiria hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuja na njia ya tofauti kuleta ucheshi kwenye swala la afya mpaka na wizara ikakubali. Kwa hiyo hata mimi kusema baada ya kuingia kwenye media kwa miguu miwili nikasema sasa ngoja niende nikaisomee ili kusudi nije nifanye kitu kikubwa, it's either nyumbani au kwenye mashirika ya kimataifa.
Mm.
Yes.
Okay. Na mipango ikoje?
No.
Ni baada ya shule uendelee kuwa hapa Ujerumani ama utaenda kufanya masuala ya media na vitu vingine nje ya nyumbani? Ni nyumbani ama huku ambako umeanzia kuipata elimu yako?
Yes. Ah, inategemeana, lakini kikubwa ni kwamba mimi lengo langu kubwa ni hata kuwa na media house pale pale nyumbani, kwa sababu nina uwezo wa kuandika, kufanya production na nimekuwa nikifanya kwenye TV na nilishawahi kutengeneza, mimi nilishawahi kushiriki kutengeneza majukwaa mbalimbali ya watu makubwa ambayo nayajua na yanafanya vizuri, lakini kwa kunipitia mimi, kwa kupitia mimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo naweza nikafanya cha kwangu ambacho ni kikubwa, ila nina ndoto kubwa sana mimi kuja kuwa na media yangu ambayo ni kubwa na itafanya vizuri sana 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 sana. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo haijalishi nimeajiriwa wapi, lakini kikubwa ni kwamba mimi nitarudi nyumbani as kwenye ku give back, nitakuwa na media yangu mimi mwenyewe pale.
Amen.
Yes.
Okay.
Yeah. Na sasa hivi inawezekana kwa sababu unaweza ukawa hata na online media lakini ni kubwa na ikafikia ikawafikia walaji vizuri sana na ikawa kubwa, kwa sababu tunasema keki ni kubwa, kila mtu ana kipande chake.
Na huku Ujerumani, yeah. Mm. Mm.
Yeah.
Kabisa, na dunia hii inakoelekea ni digital, kwa hiyo online inakoelekea, ilipoanza miaka 5 ama 10 iliyopita sio sasa, na itakapokuwa miaka 5 ama 10 ijayo haitakuwa na taswira hii tena.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuitazama vizuri na kucheza nayo, na kama ulivyosema, keki ni kubwa, kila mtu ana kipande chake, ni kuangalia tu unamega upande upi.
Yes.
Hongera sana jamani, hii ni Talk to Diaspora Experience of Life Abroad. Tunazungumza hapa maisha ya ughaibuni yakoje, vijana kutoka Afrika ndo mara nyingi ninawaalika kuzisikia zile stori zao, yale wanayopitia na kukuambia tu kwamba wanayozungumza ni kutokana na personal experience. Yamkini inawezekana kabisa na wewe uko kwenye taifa hilo hilo ambalo mgeni wangu yupo na amezungumza mambo ukaona mbona haiko hivi, ama mbona hii sasa hivi haiko vile, ama iko hivi ndivyo ilivyo. Kila mtu na anayo ya experience, ndio maana nakwambia tunazisikia story ili zitusaidie kuyafahamu yanayoendelea. Na wewe ambaye uko nje ya taifa ambalo mgeni wangu yupo na ungetamani labda siku moja kutembea, kuja kuishi ama vyovyote vile, akusaidie walau kuyafahamu mambo machache muhimu yatakayoweza kukusaidia kabla ya hujatoka huko uliko na kuja kwenye haya mataifa.
Yeah.
Nini unafaa kujua? Kikubwa ndo hicho, ndio maana wageni wangu hapa wanafunguka. Kwa hiyo usiondoke, niko na Kitenge comedian all the way from Tanzania to Deutschland.
Diaspora, talk to diaspora, diaspora, African diaspora.
Tumerudi na mastori yanaendelea, tuko kwenye ungo yetu ya mwisho, na hapa sasa ndo tunayazungumza yale hasa toka umeingia kwenye taifa hili. Nataka kujua maisha kwa upande wako Kitenge, unayaonaje? Maisha mepesi au maisha ni tough? Yani unaona da, mbona hii Ulaya kama inataka kunitoa ububwa wa shingo?
Ehe. Nilipoingia hapa Ujerumani kwangu mimi haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi, ila siku za kwanza nilihisi ni rahisi kwa sababu nilikuwa na ile bashasha ile kwamba nimeingia Ulaya.
Mm.
Ulaya nimekuwaga nikisikia kwa muda mrefu, nikiangalia hivi, nikiangalia mazingira, alafu nishazoea kwetu, nikiangalia ni sisi tu tunaonana wa jamii moja, lakini huku nikizunguka kila nikigeuka hivi naona watu mionekano tofauti.
Ulaya wewe ndo tofauti.
Tofauti. Sasa ile kitu ikawa inanipiga sana kichwani kwamba ah, okay, niko Ulaya, okay, ni vitu kama hivyo. Nilivyoingia Ulaya kwanza, ile wiki ya kwanza, wiki ya pili nilikuwa na ile excitement. Sasa ndo nimeingia Ulaya. Nilikuwa nina fikra mbalimbali tofauti tofauti na fikra zote ambazo sasa hivi ndo ninakuja kugundua kwamba sikuwa sawa, yaani nilichokuwa nakiwaza sio sahihi kuhusu Ulaya. Hapa sasa ndipo ndugu zangu walioko nyumbani wanisikilize kwa makini. Kwanza kabisa mimi nilijua nitakapoingia Ulaya siku hiyo hiyo nimekanyaga mguu wangu hapa, basi ndio hiyo siku hiyo ambayo nimefanikiwa.
Mm.
Nimefanikiwa katika swala la kupata pesa, kwamba Ulaya nasikiaga kazi zipo nyingi tu, wewe tu unaamua, alafu hela yao ni nyingi sana hivyo, na kiukweli iko hivyo, lakini sasa sio tu unaondoka unaenda unapata kazi pale. Kwanza kuna jambo la lugha, unaona hata na hiyo pesa utaipata, lakini bado kuna gharama za kawaida za maisha, unaelewa, ni vitu kama hivyo. Lakini sasa mimi nilivyofika, niseme kwa bahati mbaya au nzuri, mimi niliingia katika kipindi ambacho cha msimu wa baridi, yaani ile baridi pale katikati ya msimu, mimi ndio naingia Ulaya.
Mm.
Siku za kwanza nilikuwa excited.
Winter inapuliza hivi.
Siku ya kwanza nilikuwa excited kuona mabarafu, kuona hivyo, hiyo wiki ya kwanza, wiki ya pili. Wiki ya tatu nikaanza kuona haya mambo mbona yako serious sana. Siwezi hata kutoka nje nikatembea, watu kila ninapoenda lugha ni Kijerumani tu peke yake.
Mm.
Mbona hivi? Alafu vyakula sio vile nilivyovizoea nyumbani, alafu mbona ni baridi sana. Okay, nimefika sasa lazima nizunguke niende nikaanze kujirejista sehemu ninayokaa.
Mm.
Tanzania unaweza ukaishi nyumba yoyote tu, lakini Ulaya huku makazi yako lazima uende ukajisajili kwenye hayo makazi na ujulikane unaishi pale. Sasa ile maofisi niliokuwa nikienda Kijerumani sijui, yani mimi nataka kuongea lakini nasaidiwa kuongea na mtu mwingine. Nikaanza kuona sasa mambo yapo serious.
Mm.
Kwa hiyo nilipitia hicho kipindi mpaka nikaja kuanza kidogo kidogo, kwa sababu niliondoka tayari nimeshasoma basic ya Kijerumani Tanzania, kwa hiyo ilinichukua muda. Kwa hiyo kile nilichokuwa nimekisoma kwenye basic kuja huku sasa, mbona sio kile? Huku watu wanazungumza maneno hata hayatoki, yanaongelea humu, mbona wananionea?
Mm.
Kwa hiyo nilihisi naonewa na vurugwa vurugwa. Lakini nilivyoanza kuzoea kuzoea kuzoea, mwisho wa siku sasa ndo nikaingia kabisa kwenye system, kwenye mfumo, mambo ndio yakaanza kwenda vizuri na nikaanza kuexperience sasa vitu tofauti tofauti sana, yeah.
Mm. Okay. Na nataka uniambie japo jambo moja ama mawili kama yapo, stori ambazo ulikuwa kabla hujaja unazisikia na vijana wenzako wengi kutoka pale Tanzania wanaamini kuhusiana na taifa ambalo upo na umefika umekutana na sivyo, mfano kama hivyo umezungumzia ajira. Kitu gani kingine ambacho vijana wengi unatamani wajue kuwa jamani, hiki mnachosikia sicho, mi nimekuja na sijakikuta?
Kitu cha kwanza kabisa nilichokuwa nikihisi mwanzoni kilivyo, kwanza maisha ya Ulaya ni tofauti sana na maisha ya Afrika.
Mhm.
Huku kitu cha kwanza ndio hivyo, kuna kwanza nizungumzie kuhusiana na culture shock.
Mhm.
Yaani culture ya huku ni tofauti sana na culture ya nyumbani, kuanzia ulezi wa watoto, kuanzia wewe unavyoishi na majirani, kuanzia unavyoenda kufanya kazi, unavyozungumza na bosi wako huko ofisini. Sasa ndo kuna masuala ya muda. Kwetu nyumbani unaweza ukapigiwa simu, "Uko wapi?" "Ah, niko hapa, nipo njiani tu nimekaribia nakuja." Lakini huku haipo hivyo. Una appointment saa 3, saa 2 dakika 55 umeshakaa pale unasubiria uingie hapo ndani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kule nyumbani na hata mimi niseme sikuwa serious sana, lakini nimefika huku kaja nikakuta mambo yapo serious kiasi kwamba sasa ukimweleza mtu wa nyumbani kwamba hiki kitu hakiwezekani, anakuambia uongo, unanifanyia roho mbaya.
Mm.
Mbona Ulaya tumeambiwa mambo rahisi? Ulaya sio rahisi sana hivyo, ni rahisi kama ukifata mifumo. Kitu cha kwanza kuna kufuata sheria na kanuni, sheria za nchi. Yaani kama wewe hauna ile obedience, hauheshimu sheria, hautii sheria bila shuruti, basi Ulaya sio sehemu sahihi kwako wewe.
Mhm. Discipline.
Discipline. Na ukifika huku usitake kuishi kama vile ulivyokuwa unaishi nyumbani. Hii ni elimu ya bure tu, na mimi nakushukuru kwa kutoa jukwaa lako kwamba tunaweza tukawaambia ndugu zetu ambao pia wana ndoto ya kuja Ulaya.
Mimi siwezi kusema kwamba usije Ulaya, nasema njoo, mafanikio future iko huku. Lakini sasa ukija huku, kwanza kabisa uwe unajua Ulaya umekwenda kutafuta nini, kufata nini. Mimi kitu ambacho nilichokuwa najua nikiwa Tanzania kwamba ukifika Ulaya ushafanikiwa, yaani ile kitendo cha kukanyaga ule mguu wako huku tayari, yaani wewe ni bilionea.
Mhm.
Na nafikiri nilikuwa miongoni mwa watu ambao nikisikia wako Ulaya, yani nikiongea naye naweza nikamwambia tu hebu nitumie hela hiyo. Mimi nisiwape hiyo kesi watu wengine, hata mimi nilikuwa mmojawapo. Yaani ukiniambia huko huku, wewe hela ipo, unachuma kwenye miti.
Mm.
Lakini sasa baada ya kuingia huku hamna miti, hela inachumwa.
Zamu yako kutuma pesa sasa.
Mimi hapa sasa mpaka nakasirika. Afu watu mtu anajipangia na kiwango, hebu nitumie basi hiyo milioni 1. Ah, milioni 1. Alafu anaongea huku anakuna shingo, milioni 1. Milioni 1.
Ehe.
Ulaya hamna miti. Mimi nilijua kuna miti ya kuchuma hela. Hakuna. Huku watu wanafanya kazi masaa 24. Saa 24.
Mm.
Watu wanafanya okay, mida ya kupumzika ipo, utapumzika na nini, lakini ile nguvu yako zaidi ya kufanya kazi na ndio hiyo nguvu yako na hiyo ndio wingi wa kupata pesa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nikivihisi Ulaya vipo, lakini nimekuja huku uhalisia tofauti ni kama hivyo.
Mm.
Nilihisi watu tu pesa wanaokota yani chochote ukigusa tu hela nyingi, huko ukifanya kazi ndogo tu hela nyingi.
Mm.
Sawa ndio, lakini inategemea na unafanya nini na mipango yako imekaaje.
Katika zunguka yako, ni fursa zipi ambazo unaona zipo kijana kutoka Afrika anaweza kuziomba, na kama zipo zinaweza kupatikana kwa vigezo vipi haswa?
Okay, sawa sawa. Swali zuri sana. Sasa hilo swali majibu yake yanategemeana na kile majibu yake yanakwenda kulala kubase kwenye kile ambacho nilichokuwa nimekisema kwamba unapokuja Ulaya kwanza uwe una ile dhamira kwamba nafika kwenye ile nchi nitafanya nini. Maandalizi unayaanzia huko huko nyumbani. Kwa mfano mimi nimekuja huku tayari, cha kwanza nikisema nina talent, kuna mwingine atasema mimi sisi tusio na talent inakuwaje?
Mm.
Okay, nimekuja tayari nina ujuzi. Japo kwa huo ujuzi nimekuwa nikiufanyia pale Tanzania, nikiandika script, nikiandika matangazo, nikifanya hizo content, nikifanya production, nikifanya editing, ukinipa kamera na kuoperatia vizuri, nikikaa kwenye kompyuta hapa, hata hapa nilikuwa nafanya editing hizi short documentaries, ni videos vidogo vidogo ambazo napata huku kuzifanya, nataka unifanyie hicho.
Mm. Mm.
Lakini tu sasa nirudi sasa kwenye kukujibu. Niseme tu uwazi na ukweli, system za Ulaya jinsi zilivyotengenezwa ni kwamba chochote utakachokuja kufanya Ulaya, Ulaya imesharasimisha kila kazi kuwa ni rasmi.
Mm.
Tanzania ukizungumza, ah, mimi nitakuja tu hiyo, nasema nitakuja tu kubeba boksi, ah, mimi nitakuja kusafisha safisha na kufagia. Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi unafika tu namwambia mtu mimi nataka tu nisafishe safishe hapo, naenda pale. Hata hiyo ya kusafisha yenyewe kama hujajipanga, ndugu yangu, unaweza usiipate, kwa sababu hii nchi unatakiwa uingie kwenye mfumo alafu usajiliwe kama mfanyakazi, kama una hiyo kwa kutokana na shughuli unayofanya, hata kama ni kufanya usafi.
Mm.
Zipo kampuni za usafi, zipo kampuni za hizo box, zipo kampuni za kufanya kila kitu. Wale watakusajili wewe, wakisha kusajili ndio watakupa hiyo kazi, na ukienda kuifanya hiyo kazi utaifanya kwa usanifu, sio kama kule tu wewe unafutafuta unaondoka. No, kwa sababu utaharibu pia hata kazi ya mwenye kampuni. Kama umekuja kama dereva, utafika hapa, utasajiliwa, alafu utaangaliwa uwezo wako. Wewe si unajua kuendesha gari ndio, lakini ulikuwa unaendeshea nyumbani, si ndio? Sasa njoo hapa tukupe mafunzo yetu ya hapa, uendeshe hapa.
Hapo unaanza na moja.
Mimi niseme ukweli, hata baiskeli kuendesha Ujerumani ni shida, ni changamoto kwangu. Najua kuendesha baskeli, lakini baskeli ya huku unavyoiendesha ni tofauti na baskeli ya nyumbani. Baskeli ya huku ina njia yake maalumu ya baiskeli kupita.
Mm.
Yaani huku una leseni ya gari umeiweka mfukoni, lakini umechukua baskeli ukaona "Ah, ngoja nipite shortcut niende."
Mhm.
Ukikamatwa na wakishajua una baiskeli, kwa hiyo hata ile leseni yako ya gari utaitia doa pale ndani.
Fuata sheria.
Kwa hiyo huku kila kitu kimerasimishwa. Nyumbani tuna changamoto sisi tulioko huku ughaibuni, watu wengi wanatulaumu, kaka, nitafutie kazi, mimi nataka kuja huko, nimeambiwa zipo hata za kufutafuta pale za kunini. Of course zipo, lakini sio rahisi hivyo.
Mm.
Ujerumani uweze kupata hata hizo, at least basi uwe hata na basic kidogo ya lugha.
Utaenda kusafisha nyumba ya mtu, utaenda kuhudumia wazee, utaenda kufanya nini, utaenda kufanya kupanga mafaili faili kwenye ofisi za watu. Unaweza kuzungumza Kijerumani? Yule atasema vitabu vya huku toa vyote, hamishia huku, nichagulie vichache utaweka hapa. Akueleze kwa Kiswahili? Hapana, hawezi kukueleza Kiswahili na hakijui, utafukuzwa.
Yeah.
Hivyo basi mimi hivi ni vitu ambavyo ninavyovizungumza, that's why nilikuwa nisubiria sana jukwaa lako nikikaa hapa niongee na ndugu zangu, kwa sababu wanatulaumu sana.
Jamani, punguzeni lawama. Habari ndo hiyo. Kitenge hapa anafunguka kwa uchungu, lakini tutafanyaje? Ndo hivyo, mwarobaini ni mchungu, ni dawa, tunywe tupone. Kwenye kila taifa kuna utaratibu, na hizo ni baadhi tu ya taratibu ambazo Kitenge hapa ametueleza kwa nchini Ujerumani ambapo yeye anaishi. Ukienda Marekani pia utapata taratibu zake, ukienda Ukraine utakutana na utaratibu wake, ukienda pia nchi za bara la Asia pia kwenye mataifa kadhaa utakutana na utaratibu wao. La muhimu ni wewe kusoma. Wanasema alama za nyakati. Tambua kabla hujaenda kwenye hiyo nchi. Sasa hivi dunia imerahisishwa, kila kitu unapata kwenye kiganja. Jaribu kuperuzi na kutafuta taarifa sahihi, taifa linataka nini? Mimi nataka kitu fulani kwenye nchi fulani. Je, utaratibu ukoje? Utapata walau dondoo chache za kukusaidia. Unaweza ukaingia kama uko zero kabisa, unaelewa, ukaona unateseka zaidi. Kumbe ungejua mapema ukajiandaa, ukifika mambo yanakuwa mswano. Kitu kama lugha kwenye mataifa ambayo hayazungumzi Kiingereza ama hayazungumzi lugha ambayo unazungumza, utaishi vipi? Unapoenda Roma wanasema ishi kama Waroma. Kwa hiyo unayoyaona huko unayachukua, lakini cha msingi tu usisahau ulikotoka, kwa sababu kila mtu na tamaduni zake, na ukijaribu kukopi baadhi ambazo si zako, hata wenyewe wanakushangaa kwa sababu sio utamaduni wako, vipi tena?
Ishi kama Waroma. Sio utamaduni wako, ni ukweli. Lakini tu kikubwa ni kwamba wazazi walio, kwa sababu unajua wewe jukwaa lako linaangaliwa na watu wengi sana, na hata wapo, unajua kusafiri hakuna limitation ya umri.
Yeah, kwa hiyo mm,
Unaweza ukaondoka kule nyumbani ukaja kwenye hizi nchi hata ukiwa na umri mkubwa sana, ukahamia huku na familia yako na watoto.
yes.
Ndo kama hivyo sasa hivi kuna ma family reunion visa, unatoka unakuja unajoin familia yako, unakuja unatoka huku unaenda huko. Kwa hiyo kuna kutoka kule ukaja na watoto wako ukaja huku, sasa utamaduni utakaokutana nao huku, huku mtoto anapewa uhuru 100%. Tunapanda treni tunakutana nao wale wa miaka 12 12, wamekaa wawili wamekumbatiana, maisha yanaendelea. Hiyo mimi inaniumiza sana, lakini nikaambiwa tulia, wana haki zao kwa maamuzi yao. Kwa hiyo kwangu mimi it was a challenge.
Mm. Wewe si ulikuwa na kamchumba kako pia ulivyokuwa darasa la tano huko?
Ah, we enzi hizo zamani mimi nilikuwa na aibu.
Sasa mbona mzazi haja au kwa sababu ulifanya kwa siri?
Nili mimi bana, historia yangu mimi nishai kutongozwa shuleni nikakataa. Sasa nilipomaliza form 4 sasa ndo nikajilaumu.
Aya.
Kumbe nilifanyaga ujinga kuna siku. Tena sio form 4, nilipomaliza form 6. Unaona sasa, ehe, sasa huo ndo mfano mzuri.
Mhm.
Sasa ndio maana mimi nikija huku nikiona watoto ako na mchumba wake, hainiingii akilini. Kwangu mimi naona yaani nipo dunia gani?
Mm.
Sijui unaniona, lakini wazazi wengine kabisa wanaona ni official, katoto kanasema naenda kwa mchumba wangu, huyu na huyu, huyu ni girlfriend wake na boyfriend wake. Mi mpaka nawaangalia hivi wako serious au wananiigizia mimi? Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ukija na expectation zako na mawazo yako kutoka nyumbani ukaja huku kwenye ulimwengu wa kwanza, ndugu yangu, itakuwa kwako itakuwa ni changamoto sana kama mzazi. Kwa hiyo usije ukakoromea kumkaripia mtoto, kaa zungumza, ongea naye. Kuna uwakumbushe wanatoka wapi na uwape tamaduni za nyumbani, kwa sababu usipoangalia mtoto akishaingia huku anabadilika completely 100%, na hata wewe atazungumza na wewe huku amekufanyia hivi. Kwa hiyo unasemaje, utaniruhusu niondoke ama vipi? Eh, utaulizwa hivyo. Sasa wewe utaona umeonewa, utaanza kuona dunia.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo unatakiwa tu kwenda naye taratibu.
Haya bwana, tufanyaje? Ndio hivyo. Labda nataka kufahamu kuhusiana na masuala ya community za diaspora. Umekuwa baadhi kwenye community za diaspora mnaotoka Tanzania ama Afrika?
Yes, nimekuwa kwenye community za diaspora.
Kipi hasa unatamani kuwashauri your fellow diasporas ambao mpo kwenye community moja?
Ni kwamba kikubwa zaidi tunajua sisi tumefata nini. Yaani ninachowashauri wa diasporas wenzangu ni kwamba tunatakiwa tuendelee kukumbuka miaka yote kwamba tumefata nini kwenye haya mataifa huku.
Sawa, tunaheshimu mawazo ya kila mmoja na ni haki ya kila mmoja mawazo yake kuheshimika kwamba umekuja huku, unataka maisha yako yote yatakuwa ni huku, hutorudi nyumbani. Sawa, ni maamuzi yako wewe, tunayaheshimu, lakini kama unarudi nyumba, kama una familia huku, una watoto, basi sio mbaya mara moja moja kuwabeba watoto, kuwapeleka nyumbani wakaangalie walitoka wapi, roots zao. Lakini pia bado ni still nikiwazungumzia diasporas, kuna wale ambao wako nyumbani wanakuja sasa kujiunga na diasporas huku. Ndugu yangu yoyote ambao unatoka Afrika, unatoka Tanzania, unakuja hapa unajiunga na utamaduni wa huku. Huku utakuta kila mtu ana tabia yake. Kuna watu wameshakaa miaka huku karibia kibao 20, 30, wengine walikuja wadogo wapo huku lakini bado ni Watanzania. Kwa hiyo unapoingia kwenye hii jamii, kwanza ishi kama wewe, jua misimamo yako, ndio kuwa na umoja na wenzako, na unatakiwa kuwa na umoja na wenzako. Majukwaa kama haya yanayokutanisha madiaspora yanasaidia sana, kwa sababu utapata shida, utamtafuta Mtanzania mwenzako, atakusaidia. Achana na yale maneno kwamba Mtanzania ukienda ukakutana naye huko nje anakubadilika. Hapana, sio kweli. Sisi wengine tuna umoja wa hali ya juu na Watanzania wenzetu na wanatusaidia sana sana, tunashirikishana mawazo na nini hivyo. Kwa hiyo unapotoka kule nyumbani ukija huku, kwanza kuwa na zako, alafu ndo changanya na zile za kuambiwa, ila usisahau kabisa unataka nini kwenye hii dunia, ulimwengu huu wa kwanza, ndio maana naita duniani huku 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 bwana, ndo ulimwengu huku. Ukija huku hasa unataka nini? Hiyo moja, lakini cha pili tuzingatie tu culture yetu ya kule, umoja. Sisi ndio nguzo kuu, kushikana, kusaidiana, na hata wewe tunakushukuru kwa jukwaa kama hili kuendelea kutukutanisha, kutuweka pamoja.
Thank you.
Ni hicho tu, yeah.
Asante. Na wito wako kwa serikali kama una lolote?
Yes, nina lolote? Yeah, of course. Wito wangu kwa serikali ni kwamba iendelee tu kutoa nafasi. Watu wanaporudi nyumbani wana ujuzi, basi wapewe zile nafasi zao, wafanye kazi. Ya, kwa hilo sidhani na sijawahi kusikia malalamiko kwamba kuna mtu ametoka Ulaya akarudi nyumbani akanyimwa kazi, lakini ule mwingiliano uendelee kuwepo, kwa sababu kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kutembea, kuzunguka, mfano kama mimi tu kwa career yangu nimeshazunguka kwa vyombo vya habari tofauti tofauti, production firms tofauti tofauti, nimekuja kuona vitu ambavyo Mungu wangu, yani watu wanaingia kushoot movie kwa mfano mtaani, yani sound tu, sound engineers wamekuja na yale madude yale magari yanakuwa kama yana container tatu kwa ajili ya sound tu equipment. Kamera, mtu wa gafa amekaa na makamera yake huko, yani tuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kutoka huku. Kwa hiyo tunapofika nyumbani, basi kama ni nafasi zile kubwa tupewe ili tuweze kushare tulicho nacho, lakini kikubwa ni hicho tu, ni umoja tuna hicho, yeah.
Thank you jamani, mimi sina la kuongezea. Kitenge amemaliza na ameongea vizuri sana. Of course hatuwezi kuzungumza yote, yamkini una swali ulitamani umuulize ajibu, labda sijauliza kwa niaba yako, hebu wewe niandikie, mimi nitalifikisha kwake, bila shaka atalijibu. Kama kuna lolote, basi wewe usijali, nitamleta tena wakati mwingine ili tuweze kupiga mastori mengi zaidi kuhusiana na maisha ya ughaibuni. Thank you so much Kitenge kwa muda wako. Mimi nimemaliza kila kitu, labda swali la kizushi tu, labda najua kuna wengine hapa wanasubiri, kuna wale wanaosubiri connection. Mtu anakwambia Kitenge, ushafika Ujerumani, hebu nitafutie basi bebe moja huko na mimi nije. Eh, hizo fursa vipi? Unatoa michongo?
Michongo ipo tena ukinialika kwenye kipindi kijacho ndo nitakuja nizungumzie mahusiano. Mimi najua kuna watu wengi wametaka kusikia mahusiano yangu.
Eh, wanataka wapate mapatna ya kizungu.
Mimi nawakaribisha, nitatoa ushirikiano 100%.
Mm.
Alafu pia kipindi kijacho sasa huko tukipata nafasi huko mbele ndo nitazungumzia mahusiano yangu.
Ehe.
Naona watu wamekaa hapa wanasubiria wajue, nitataja mahusiano yangu, ya nishafika huku, nikaingia klabu moja moja nika approach.
Ehe.
Hayo yote nitayaeleza sasa. Hivyo vitu Ulaya vipo vinatokea, kwa hiyo hakuna shida, mimi yeah.
Ehe. Ah, basi jamani, vijana amesema wakati mwingine tunaliweka kwenye mabano kwa sasa. So thank you so much kwa waliotazama. Please usisahau kuambia wengine pia watazame. Kama hujasubscribe fanya hivyo. Hii ni Selie Network na ulioitazama ilikuwa ni Talk to Diaspora Show. So till next time takapokuwa na mgeni mwingine, mimi naitwa Sali Ambassador ndani ya Talk to Diaspora. Thank you till next time. Bye. Thank you so much Kitenge.
Asante sana, karibu sana.